Sasa wewe bana, najua ni kijana, umeona bwana, unapiga harakati, unatengeneza hela. Najua kuna sifa fulani za mwanamke, au labda nikuulize, sijui umeshaoa au uko kwenye mahusiano?
Mimi sijaoa, lakini niko kwenye mahusiano.
Sasa huyu ambaye uko naye kwenye mahusiano, huyo ndo namtaka huyo. Umeangalia vigezo gani mpaka ukaona huyu anafaa na mpaka leo uko naye?
Vigezo vya kwanza nilivyovifuata ni tabia. Tabia. Nilipokutana tabia yake na yangu naendana, haya. Tabia nzuri kabisa ndio mimi nafuata. Ile mambo ya uzuri, mambo ya nini inakuja baadaye. Lakini kwanza tabia. Sababu mwanamke akiwa ni mzuri, akiwa ni mbaya unaweza ukamgeuza akawa mzuri. Lakini kama tabia yake ni mbaya, kama tabia yake ni mbovu, huyo kasharibika.
Kwa hiyo nataka kuniambia mapenzi ni tabia, sio yani mahusiano ni yanajengwa na tabia, sio pesa.
Pesa nayo ni muhimu. Pesa ni muhimu. Lakini tabia nayo ni muhimu vile vile.
Kwa hiyo
Kwanza inachangia kwanza kufuatana na jinsi unavyopenda wewe. Tabia. Ukipenda tabia, ile pesa nayo ni muhimu katika mapenzi. Yeah.
Okay, da. Bana, labda nikuulize swali moja la kizushi lingine ambalo pia ningependa nifahamu. Hapa Diamond, hapa Alikiba, hapa Harmonize, wewe namba moja unampa nani?
Namba moja mimi nampatia Diamond. Unajua mambo ya muziki inaendana na wakati. Kimimi kivyangu mimi. Mambo ya muziki inaendana na wakati. Kama Alikiba alikuweko, lakini kwa sasa tunaongelea kwa sasa ni Diamond.
Namba mbili yako unampa nani?
Namba mbili nampatia Alikiba. Ya, nampatia Alikiba kwa sababu Harmonize anaimba vizuri, sio kwamba haimbi vizuri, simchukii hapana. Lakini Alikiba bado mizizi yake pale ingali ngumu sana. Hajafikiria kwa kuvunja ile rekodi ya Alikiba. Lakini Diamond kavunja yote kabisa.
Bwana, kama mnavyosikia team Diamond, Diamond huko anachukua kura kwa Mnyamwezi hapa.
Haya.
Kwa hiyo ngoja tuone wadau wengine watazungumzia vipi. Bwana brother, salute sana, umezungumza vizuri sana, nimependa, au sio?